Tangu tumeanza makambi yetu ya Landanai, Bwana ameendelea kuponya nasi na hata katika siku pia tumeendelea kuona uwepo wake katikati yetu, na tumeendelea kupita katika neno lake tangu tumeanza makambi haya, na leo pia tunaendelea na kusikia sauti yake kupitia neno lake takatifu. Na jana tuliona Bwana akikomesha dharau ya Farao, na Farao na majeshi yake yote Bwana akayakomesha katika bahari ya Shamu. Na wana wa Israeli wakaona mizoga ya wana wa Israeli ikielea juu ya maji, maana Bwana alifikisha dharau ya Misri mwisho. Na tunaona pia kwamba hata tunapoendelea kuwa na dharau mbele za Bwana mbinguni, hatuwezi kuwa salama. Na hiyo tuliishia katika Kutoka sura ile ya 14. Una kwamba tangu Jumanne tumetembea mpaka kufika sura ile ya 14, na leo tutaangalia katika sura ya 15. Sura ya 15 ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza wimbo wa Musa pamoja na Miriam, na sehemu ya pili ni maelekezo kwa wana wa Israeli. Baada ya Mungu kushughulika na Farao na kufikisha kiburi chao mwisho, wana wa Israeli wakafanya shamra shamra baada ya kuvuka bahari ya Shamu, wako ng'ambo. Baada ya Mungu kufungua njia, na sasa wako ng'ambo ya bahari, na majeshi ya Misri na Farao mwenyewe yameangamizwa. Ndipo nderemo na vifijo vikaonekana kwa wana wa Israeli, maana Mungu wa mbinguni ameyatenda makuu na ya ajabu kwa watoto wake. Mungu anasema Israeli ni mzaliwa wake wa kwanza, na hivyo akapigana kwa ajili yake na akamvusha salama. Na sasa wako ng'ambo ya bahari, nyimbo zikaimbwa, Mungu akatukuzwa, sifa zikaendelea kuonekana. Baadaye hapo tunapoenda fungu la 20 mpaka 26, 22 mpaka 26, tutaona kile ambacho Mungu anakisema kwa wana wa Israeli. Na leo tutakuwa na somo lenye kichwa kisemacho maelekezo ya safari. Maelekezo ya safari. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa wema wako katika maisha yetu. Umekuwa nasi kwa nyakati zote. Neno lako tumelisikia kwa nyakati nyingi. Na leo tena kwa neema yako umekubali kwamba tusikie neno lako katika viwanja hivi. Tunakuomba uwe nasi katika ibada ya leo. Roho Mtakatifu atujae kwa wingi, na Yesu ukae nasi pia. Tunakuamini yote kwa jina lako Mwokozi wetu, amina. Kwa baada ya nderemo na shangwe, Mungu akipewa sifa na utukufu baada ya kuwavusha watoto wake, mapigo yatandika 10, na la 10 Farao akaruhusu Musa na Haruni na Waebrania wote watoke Misri, na Mungu akawa nao katika mwanzo wa safari, na sasa wamevuka, wako ng'ambo, na habari ya Misri tena haipo katika maisha yao, hawataona tena katika macho yao. Ndipo fungu la 22 la Kutoka 15 sema kwamba Musa akaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, ya kwamba wako Shamu tayari, Farao na watu wako wameshakufa. Sasa Musa ana kazi ya kuleta jeshi liendelee mbele. Na jana tuliona katika sura ya 14 ya kwamba Mungu aliwaambia kwamba wasonge mbele. Na leo pia Musa anaambia kwamba Musa akaongoza Israeli waendelee mbele, maana hilo ndilo agizo la Mungu wa mbinguni. Anasema kwamba kutoka bahari ya Shamu nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Kwa pia tunaona kwamba kwa siku zilizopita kwamba ishu ya kutoka utumwani Mungu anahitajika. Lakini pia tunapotoka utumwani pia Mungu anahitajika. Ya kwamba kutoka Mungu anahitajika. Safarini pia Mungu anahitajika. Na sasa hawa wametoka utumwani, tayari safari inaelekea Kanaani. Lakini Musa anaongoza Israeli, wakaendelea mbele kutoka bahari ya Shamu na wakatokea jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani, lakini safari ya siku 3 hapakuwa na maji. Na maji walio wamebeba katika vyombo vyao nayo yamekata, wanataka kunywa maji. Fungu la 23 anasema walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Kwa siku 3 maji walikuwa nayo yamekata, na sasa wana kiu, wanataka kunywa maji, lakini maji ya mahali pale ni machungu. Ndipo wakaita maji eneo lile Mara. Kwa jina hilo, kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara, eneo lile likaitwa Mara, maana maji yake yalikuwa machungu. Ndipo watu wakamrukia Musa wakisema, tunywe nini? Sasa unakutana na changamoto tayari ya kwamba safari inaanza, lakini inapo safari inaanza na changamoto. Wametolewa kwa mkono wenye nguvu, lakini sasa safari inaanza kuelekea Kanaani tena kutokea bahari ya Shamu, ila kikwazo cha kwanza maji nini? Machungu. Ndipo wakaanza kunung'unika. Musa ananung'unikiwa, tunywe nini? Naye akamlia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Hapo ametumia neno akawaonja, lakini ukisoma King James Version anasema and there he proved them, akawathibitisha huko. Sio sema kwamba akawaonja huko. Kwa hiyo changamoto ya maji kwa machungu ikafanya Israeli ianze manunguniko tena. Wanamnung'unikia Musa kwamba tunywe nini? Ila Musa yeye kama kiongozi haungani nao katika manunguniko yao, ila yeye anaenda kwa Bwana. Kwa kwenye safari hii tunaoelekea Kanaani ya mbinguni, changamoto ziko pale pale. Na lazima tuelewe kwamba tunapotolewa duniani kuja kwa Yesu, haimaanishi kwamba tutatembea katika njia ambayo haina changamoto. Mambo yako pale pale, changamoto ziko pale pale. Kazi yetu kubwa ni kumtazama Bwana ambaye yuko nasi safarini. Kwa safari hii kuelekea Kanaani, bado Mungu alikuwa na watoto wake. Nasi pia tunapoelekea mbinguni, bado Mungu yuko nasi kwenye safari. Kwa hiyo iko saa mambo yatakuwa ni machungu. Na najua hata hapa tulipo huenda kuna wengine ambao pia ndoa zao zimeshakuwa ni chungu. Inawezekana pia umepewa watoto lakini pia malezi yamekuwa ni machungu. Inawezekana pia unasoma lakini pia elimu imekuwa ni chungu. Inawezekana pia ni kiongozi ndani ya kanisa lakini pia uongozi umekuwa ni mchungu. Bwana amekupa mke, mke amekuwa ni mchungu.
Na Bwana yuko pale pale ya kwamba hakuna kunung'unika. Bwana asifiwe. Manung'uniko yote yakome. Kazi yetu ni kwenda kwa Bwana kama Musa na kumwambia Bwana, tazama umenipa huyu mme, lakini amekuwa ni mchungu. Bwana, ng'oa uchungu kwake. Bwana, umenipa huyu mke, lakini amekuwa ni mchungu. Bwana, ng'oa uchungu kwake, mfanye tena kuwa mtamu kwangu, naye Bwana atafanya. Na imekuwa ni chungu, ambaye Bwana, uchungu huu umezidi, ng'oa uchungu. Bwana atang'oa uchungu, naye ataweka utamu katikati ya ndoa hiyo. Biashara yako imekuwa ni chungu mno, mambo hayaendi, bado Mungu yuko pale pale. Mwambie Bwana juu biashara yako, naye atageuza uchungu huo, utakuwa tena utamu. Chochote ambacho unapitia leo ni kichungu, bado Mungu yuko pale pale, anataka tumwendee na tumwambie kwamba Bwana, ondoa uchungu huu, naye atakuwa uchungu na mambo yatakuwa ni matamu tena. Watumishi wenzangu, kuna saa kazi inakuwa ni chungu pia. Mungu yuko pale pale, kazi tu ni kwenda kwa Bwana, ataifanya kazi kuwa tamu. Wapendwa, tumeitwa kutembea katika njia nyembamba. Tumeitwa kutembea katika njia nyembamba. Haimaanishi kwamba kwa Mkristo mambo yatakuwa ni malaini, hapana. Tumeitwa kutembea katika njia nyembamba. Kusoma Mathayo 7:13 mpaka 14 anaeleza njia ni pana endao wapi? Simani. Lakini pia njia imesonga, njia ni pana endayo upotevuni, lakini njia ni nyembamba endayo wapi? Kwa Bwana, maana Bwana atatuvusha katikati ya maji machungu. Mara yako unajua wewe, lakini bado Mungu yuko pale pale, ya kwamba katikati ya uchungu unaopitia yuko Mungu ambaye anaweza kugeuza uchungu huo ukawa ni utamu tena. Haijalishi unapitia nini, bado Mungu yuko pale pale. Na anapoongea na Ibrahimu juu ya watoto wake, alimwambia yeye atakuwa ni ngao yake, lakini pia atakuwa ni thawabu yake. Ukisoma Mwanzo 15 fungu la 12, Mungu alithibitisha Ibrahim ya kwamba yeye ni ngao. Kwa kwenye nyakati zote kwenye safari, Mungu ni ngao yetu, ila pia Mungu ni thawabu yetu. Hakuna sababu ya kuogopa chochote. Kazi yetu ni washiriki wenzangu na viongozi wote wa kanisa tulioko hapa, tuna kazi ya kwenda kwa Bwana mambo yanapokuwa ni machungu. Kiongozi, usionyeshe machozi kwa watu unaoongoza. Usionyeshe kukata tamaa. Tuvike ujasiri wa Musa na kumwendea Bwana, maana tunapomwendea Bwana, Bwana atatenda. Kwa nyakati zote Mungu anapoendelewa kwa imani huwa ni mwaminifu na atatenda. Safari hizi nyepesi, ila yuko Mungu pamoja nasi safarini. Unaposoma kule sasa kwamba akawaambia kwamba 26 fungu la 26 akawaambia kwamba utasikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa Mungu anatoa maelekezo ya safari. Anawaambia wana wa Israeli kwamba utasikiza kwa bidii sauti ya Bwana. Tunapaswa kusikiliza kwa bidii sauti ya Bwana. Kwenye safari yetu tukiwa nyumbani, tunapaswa kusikiliza sauti ya Bwana. Anasema kwamba kwa bidii tuisikie sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Nikuponyaye. Maelekezo ya safari. Baada ya kulia kwa Mungu, maji ni machungu, Bwana akaponya maji. Baada ya kuponya maji, anarudi kwao tena. Anawaambia usalama wenu pekee ni kusikia sauti yangu kwa bidii. Na sio tu kusikia, na kufanya na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake. Haitoshi kusikia, ila kuyafanya uliyosikia na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Wanapewa mambo muhimu ambayo hayo wakiyazingatia, maradhi yote ambayo Wamisri walipigwa, wana wa Israeli hawatapigwa maradhi hayo. Lakini mpaka wataposikia kwa bidii na kuyafanya na kushika amri za Mungu. Wakizingatia hayo, sema kwamba mimi sitatia juu yenu maradhi yoyote niliyowatoa Misri. Kwa kwenye safari ambayo tunaenda na Mungu, ataka tusikie sauti yake. Amesema nini? Ameelekeza nini? Maagizo yake ni yapi? Amri zake ni zipi? Tukitii hayo, huo ndio usalama wetu pekee. Ila tusiposikia sauti yake, tukaacha maagizo yake, tukaacha amri zake, ni wazi kwamba tutapigika safarini. Maradhi yote ambayo Wamisri wakutana nayo lazima tukutane nayo, maana ulinzi wa Bwana hautakuwa nasi. Nasikiliza, juzi tuliona Ibrahim akiwa mwaminifu, na walipoenda Misri kwa sababu walinyukwa njaa, akamwambia mke wake, utasema wewe ni dada yangu. Wakafika na kweli akasema yeye ni dada yake, na ndipo Sara akachukuliwa na mfalme wa Misri. Lakini Mungu akalinda Sara asishughulikiwe na mfalme wa Misri. Ulinzi wa Bwana uko mpaka kwa wake zetu, uko mpaka kwa ume. Semeni waume zetu sasa. Ondolea. Kwa wake zetu ulinzi wa Bwana utakuwa juu yetu. Kwa waume zenu pia utakuwa juu yao. Kwa hiyo akaenda akarudi salama. Lakini pia alipoenda kwa Abimeleki, nako pia Bwana akalinda huyo mke hakwenda. Sasa hebu mmoja nisomee hapo, anisomee Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 30, anasemaje? Anasemaje 28? 28:30 anasemaje? Ngoja asome.
Maandiko yanasema, utaposa mke na mume mwingine atalala naye.
Anasemaje? Aha.
Utajenga nyumba usikae. Utapanda mizabibu usiitumie matunda yake. Ng'ombe wako watachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake.
Shiabo. Sasa unaposoma Kumbukumbu la Torati kuanzia 28 fungu la kwanza mpaka 14, anatamka baraka kwa watii watakaosikia sauti ya Bwana kwa bidii, watakaofanya kila ambacho Bwana amekielekeza, watakaoshika amri zake. Ametaja baraka kuanzia fungu la kwanza mpaka 14. Lakini kuanzia 15 fungu la 15 mpaka 68 anatangaza mambo ambayo Yatawapata wote ambao hawatatii sauti yake na kushika amri zake. Hao Bwana atanyuka kwa yote ambayo ameelekeza katika Kumbukumbu la Torati kuanzia fungu la 15 mpaka 68 katika ile aya 28 ya Kumbukumbu la Torati. Sasa usalama pekee ni kutii. Anasema kwamba utaposa mke, lakini atafanya nini? Atalala na mwanamume gani mwingine. Kumbe hata ulinzi kwa wake zetu unapatikana kwa kutii neno la nani? La Mungu. Utii kwa waume waliooa unapatikana kwa kutii neno la nani? La Mungu. Kwa kila mmoja apambane, mwanamke apambane, mwanamume apambane kutii neno la nani? La Mungu. Tunapotii ulinzi kwa mali zetu, ulinzi kwa watoto wetu, ulinzi kwa wake zetu, ulinzi kwetu wenyewe, kila kona tumezingirwa, maana sisi ni mzaliwa wa kwanza wa nani? Wa Mungu. Hakuna ulinzi kwetu ikiwa tunamwacha Bwana. Rudi fungu la 27, nasemaje? Torati 28 fungu la 27 nasemaje?
Maandiko nasema,
Nasemaje?
Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri.
Bwana atakupiga kwa majipu ya wapi? Ehe.
Na kwa bawasiri.
Na kwa bawasiri.
Na kwa pele.
Na kwa pele.
Na kwa kujikuna.
Kwa kujikuna.
Ambayo hupati kupoa.
Ndio. Yaani hauwezi kupoa. Mara majipu, mara upele, mara bawasiri. Maana haya yote ni maradhi ambayo walinyukwa. Amesema kwamba tunapomtii Bwana hayo maradhi hatuwezi kuwa nayo. Ameleta mengi katika sura hiyo kuanzia fungu la 15 mpaka 68. Nenda ukasome mwenyewe hapo uone ya kwamba tusipotii hayo yote yatatupata. Na kwa wana wa Israeli wote ambao kutii sauti ya Bwana, nao pia walikutana na mapigo hayo. Kwa usalama pekee ni kwamba tunatembea katika maagizo yote ya Bwana. Sasa leo tuko hapa, lakini yako mengi ambayo Bwana ameleta kwetu. Je, tunaishi? Tunasikia? Tunayafanya? Je, amri zake tunazitii? Iko ishu ya Sabato. Ishu gani? Mkutano liko ya Sabato. Lakini wengi leo tunavunja Sabato. Tunafanya mengi ambayo leo yanahalifu Sabato, na tuko ndani ya kanisa. Nakwambia kwamba hatuwezi kuwa salama tunapoendelea kukanyaga Sabato ya Bwana Mungu wa mbinguni. Hatuwezi kuwa salama tunapokuwa na miungu mingine. Hatuwezi kuwa salama tunapotaja jina lake bure. Hatuwezi kuwa salama tunapoacha kuheshimu wazazi. Hatuwezi kuwa salama tunapokuwa wezi. Hatuwezi kuwa salama tunapozini. Hatuwezi kuwa salama tunapokuwa na wivu. Hakuna usalama hata kidogo. Hatuwezi kuwa salama ikiwa bado tunavunja agano la ndoa hata kidogo. Ibrania 13:4 anasemaje? Ndoa na heshima ya watu wote. Lakini pia vijana hawaheshimu ndoa. Ndani ya kanisa vijana wapo, lakini bado wananyukana ndani ya kanisa. Hatuwezi kuwa salama. Wanandoa wenyewe wako ndani ya ndoa, ila michepuko bado ipo. Hatuwezi kuwa salama. Mashoga pia wapo, sio nje, mpaka ndani wapo. Wasagaji wapo mpaka ndani. Hatuwezi kuwa salama tunapovunja ndoa. Ndoa inaheshimiwa na watu wote. Tusipoheshimu bado Mungu atashughulika na sisi. Hakuna usalama hata kidogo. Na hayo yote ni maagizo ya nani? Ya Mungu. Ni sauti ya Mungu. Ni maelekezo.
Ya Mungu. Zaka. Zaka sio ya mchungaji. Zaka sio ya kanisa. Zaka sio ya mtu mwingine. Sio mwenyekiti wa conference au union. Zaka ni ya Mungu. Na wengi tuliko hapa tunakula zaka na sadaka. Malaki anasemaje? Malaki 3:8 hadi 12 anasema kwamba wanakula zaka na sadaka wote ni wezi. Na wezi mbinguni hawaingii. Zaka tumetafuna mno. Na Bwana anatudai zaka yake na sadaka yake. Na usalama ni kumpa Bwana tulivyozuia. Zaka ni sheria yake na agizo lake, lazima tulitii. Tusipotii zaka tutapigika kwenye kazi zetu, tutapigika kwenye mifugo, tutapigika kwenye kilimo, tutapigika kwenye afya zetu. Hakuna usalama kwenye kula zaka na sadaka. Jana nikaambia tuko hapa wengi tumefura, mashavu dodo, matumbo yako kule, viuno viko kule, lakini zaka ya Bwana imejaa kwenye miili yetu, imejaa kwenye nyumba zetu. Mapikipiki mengine ni ya zaka, yanaendeshwa lakini zaka ya Bwana. Magauni ya zaka, makoti ya zaka, na mengi tumefanya kwa zaka ya Bwana. Huo ni wizi kama wizi mwingine. Hatuwezi kuwa salama hata kidogo. Lazima zaka ya Bwana ipelekwe mahali sahihi. Hiyo ni ya Mungu, sio ya mchungaji. Nasema kwamba tunapoila zaka, tunapokula sadaka, nasema kwamba tunamwimbia yeye. Hatumwimbii mchungaji au mzee wa kanisa au kiongozi yoyote, tunamwimbia Mungu mwenyewe, na hilo ni agizo lake, sio la mchungaji. Tunapotafuna tunakataa sauti ya nani? Ya Mungu, na hatuwezi kuwa salama. Mafundisho kwa watoto. Rafiki, nisomee Torati 7:6-7, 6-7. Anasemaje? Anasemaje Torati 6:7?
Maandiko yanasema,
Anasemaje?
nawe wafundishe watoto wako kwa bidii,
Wafundishe watoto wako kwa bidii,
na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
na kunena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, Na uondokapo.
na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
Kwa agizo kwa wazazi ni kufundisha watoto wetu sheria ya Bwana, wafundishwe maagizo yake pia wafundishwe. Lakini leo hatufanyi kazi hiyo. Nyumba zetu hazina ibada asubuhi, hazina ibada jioni. Nyumba nyingi hazina kesha, hazina lesoni, hata bila nyumba nyingine pia hazina. Utafundishaje kama zana hauna? Maombi hakuna. Sasa kwamba tuwafundishe tuketipo, tutembeapo, wafundishwe sheria ya Bwana, ila hatufanyi hayo leo. Kwa hiyo hatuwezi kutoboa hivi. Lazima tunyukwe hapa duniani na mbinguni hatuendi. Usawa pekee ni kurudi katika njia ya Bwana. Watoto wafundishwe. Hauwezi kuwa watoto ambao wafundishi sheria ya Bwana. Ni tena na familia yangu, sawa, hufundishi nyumbani kwako. Wako watoto wengi leo hasa ambao tumeketi hapa. Mwambie mtu hapa aseme amri tu ya 4 vizuri, hawezi. Unaambia aseme ya 6, anakuambia ya 8. Ya 8 anakuambia ya 6. Wengi tuko humu, hata wenyewe pia hatujui. Maana hatuna muda na maandiko. Sasa kama mzazi huna muda na maandiko, utafundisha nini? Maandiko yanatuasa kufundisha watoto wetu tuketipo, tutembeapo, lazima wafundishwe sheria ya Bwana, wafundishwe maagizo ya Bwana, wafundishwe kusikia sauti ya Bwana. Hiyo ni kazi ambayo kila mzazi Mungu amempatia. Na Na wengi humu mtoto unamkuta ana miaka 12, 13, Biblia hana. Ile madaftari ya shule yote anayo. Vitabu vya masomo yake vyote anavyo, Biblia hana. Sasa swali ni hili kwamba kati ya vitabu vya masomo yake na Biblia, kipi cha kwanza? Kabati la mtoto limejaa nguo, begi lake limejaa nguo, lakini Biblia hana. Kwenye makambi haya fanya uamuzi upya. Kang'oe madhabahu za ibilisi pale nyumbani kwako. Tamsili kapige chini. Fufua ibada nyumbani kwako. Watoto wafundishwe ndani ya nyumba zetu. Tuketipo, tuondokapo, wafundishwe sheria ya Bwana. Sasa ibada hamna, aliye take control ni shetani. Unaweka tamsili, mnakondoa hapo, baba na mama na watoto, mnaangalia wote, mmeketi hapo, mnatazama. Watoto wanakufa kiroho. Mzazi unakufa kiroho. Utaendaje familia yako wakati nyumbani kwako ibada imekufa? Shetani ndiye anatawala hapo nyumbani kwako. Lazima madhabahu zote za ibilisi tukazing'oe katika makambi haya. Zing'olewe zote katika makambi haya. Kila mmoja ajue kwamba ana wajibu katika familia yake. Baba una wajibu, mama una wajibu, watoto kila mmoja pia ana wajibu. Kila mmoja afanye sehemu yake. Kwa kwamba hakuna anayebaki njiani, wote tuingie mbinguni. Kwenye maisha yetu, baba huko kanisani, mtoto hayupo. Mama yupo, mtoto hayupo, mume hayupo. Kufungua Sabato wote hawapo. Mnaendaje na familia yako? Ibada iko pale pale. Waebrania 10:23 sema kwamba tusiache kusanyika pamoja kama ilivyo kawaida ya nini? Ya wengine. Lakini wengi leo ibada za kanisani tumeacha. Nyumbani hakuna ibada, kanisani hatuendi. Tunaenda Jumamosi tu, Jumatano haupo, Ijumaa haupo, litaanza juma la uamsho haupo. Hapo unasema nakwenda na familia yangu ipi? Lazima tujali ibada nyumbani, ibada kanisani. Tunapotoka kanisani twende kanisani, nyumbani ibada kama kawaida. Bwana anapotuita kwenye makambi, twende kwenye makambi. Makambi yanaendelea hapa, kuna watu hapo hapa kana kwamba ili agizo la makambi la mchungaji wa mtaa. Hili sio mchungaji wa mtaa. Hili ni agizo la Bwana. Na uko hapo umeridhika ya kwamba uko kwenye kambi, lakini mume wako yuko hapa, mke wako yuko hapa, mtoto yuko hapa, na umerelax kabisa. Unaendaje sana familia yako? Unaendaje? Bwana ametutaka wiki tuwepo hapa, ila uko peke yako hapo, wengine wapo familia yako. Unaendaje familia yako sasa? Maana ni kwamba ibada pamoja pia isiachwe, ibada ya makambi isiachwe, ya Jumatano isiachwe, ya Ijumaa isiachwe, ya Sabato isiachwe. Maana pia kuna wengi leo ikifika Sabato za kwamba nimechoka sana, kwa hiyo nitasali sebuleni kwangu, nitafungulia Hope Channel, kwa hiyo nitasali nyumbani kwangu. Unakaa kwenye kochi we hapo, kausingizi kana kupiga, mwisho chumbani unasema nimefanyia ibada nyumbani kwangu. Maana sema kwamba tusiache kusanyika kama ilivyo nini kawaida ya wengine katika Ibrania 10:25. Twende kanisani kwa nyakati zote ambazo Bwana anatutaka tuwepo kanisani. Ni agizo lake ya kwamba tutane kanisani kwa nyumba yake ya sala. Hapo tumuite Bwana wa mbinguni.